Na nisikufiche, kati ya vitu ambavyo mimi vinanikosesha usingizi ni hii kasi na spidi aliyokuwa nayo Harmonize mwaka huu.
Kulali Mr. Pimbi usiku.
Si nalalaje sasa mimi? Siwezi kulala nikapata usingizi ukaja. Nakwambia hivi, wallahi wa billahi, sipati usingizi.
Makonde huyo.
Yaani Makonde ananyima usingizi, nikilala sipati usingizi, nawaza hii kasi na spidi na akili hii ameitoa wapi? Kila nikichungulia madhaifu ya Makonde nimfumue mwaka huu 2023. Nachunguza, nafanya research, nafanya pembuzi ya kinifu, natumia akili zangu na busara zangu, nakosa mahala ambapo nitaona madhaifu ya huyu Makonde mwaka 2023. Hii kasi ya Makonde alionayo sasa hivi, ukiingiza mguu unakula aibu. Nakwambia.
Kwa hiyo wasanii wengine wanaogopa kuachia ngoma.
Diamond unafikiri ni mpumbavu? Diamond unafikiri ni mpumbavu? Anaogopa vurugu za Makonde.
Unafuatilia PTVTanzania.
Bwana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameposti clip, video clip ambayo inamuonesha Harmonize akiwa location maeneo ya California Marekani. Ni mara ya kwanza kabisa hiyo mwanamuziki Harmonize kushuti video Marekani na ndinga za kifahari. Mtazamaji, kama mnavyoona kwenye hiyo picha hapo pembeni, Harmonize kwa location na makameramani ama madirector ni wazungu hao. Sasa nikaona nimtafute hapa Mr. Pimbi tuchambue kidogo kwa nini Harmonize ameamua kushuti kwa mara ya kwanza kabisa California Marekani. Bwana Mr. Pimbi, kwanza hali gani?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa, wanakuambia maujanja supplier, unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana. Twende moja kwa moja, tumeona Harmonize anazidi kwenda viral kweli kweli. Harmonize anaandaa video kwa mara ya kwanza kabisa Marekani, California. Wewe unaonaje ama umeonaje Mr. Pimbi kwa busara na fakti zako? Karibu.
Baba, mwaka huu sisi tunaomchukia Konde tutaumbuka. Sisi tunaomchukia Konde mwaka huu tutaumbuka.
Kwa hiyo mnaomchukia Makonde mwaka huu mtaumbuka.
Ah, tutaumbuka. Mimi wa kwanza kuumbuka. Ni Konde mwaka huu atatuumbua wengi.
Okay.
Baba, Makonde kajipanga.
Huu mwendo wa Harmonize ni kitu ambacho wengi wanashangaa. Kijana alitoka kwenye kulelewa, leo hii amefikia kuandaa ngoma Marekani. Inaleta picha gani hii?
Nakwambia hii speed yake mimi imenishtua. Imenishtua na nisikufiche, kati ya vitu ambavyo mimi vinanikosesha usingizi ni hii kasi na speed aliyokuwa nayo Harmonize mwaka huu.
Kulali Mr. Pimbi usiku.
Si nalalaje sasa mimi? Siwezi kulala nikapata usingizi ukaja. Nakwambia hivi, wallahi wa billahi, sipati usingizi.
Makonde huyo.
Yaani Makonde ananyima usingizi, nikilala sipati usingizi, nawaza hii kasi na spidi na akili hii ametoa wapi? Ametoa wapi akili hizi? Kwani kuna management imeongezeka kwake pale?
Ni mameneja wale wale tu, Chopa, Jembe ni Jembe na wengine wako pale ndio wanamsupport Harmonize.
Kazi tunayo. Wabaya kazi tunayo.
Wabaya ambao mnamchukia Harmonize, kazi mnayo, ndio muda wenu wa kuumbuka huu.
Yaani kazi tunayo huu mwaka. Mimi natafuta hata likizo, nitafute sehemu nikajifiche tu nitulie nile zangu bata huko. Kama mambo ya bongo na mtandao nazima kabisa, Instagram singi, TikTok singi, Facebook singi, singi kokote. Ah, huu mwaka wa aibu. Mimi kila nikichungulia strategic plan za huyu Makonde, kila nikizoom nikichungulia naona huu mwaka hatutapumua.
Kila kizoom, Ni moto mkubwa huu umewaka huu.
Yaani nakwambia huu mwaka hatutapumua. Huyu bwana au kaenda kwa mganga. Konde mimi na wasiwasi.
Mambo ya chinja mang'ombe.
Ah, Konde itakuwa kaenda kwa mganga. Hii sio kawaida hii. Yaani hatujazoea hali hii ya huyu Makonde. Tulikuwa tunampiga. Mimi kwanza Mr. Pimbi nilikuwa namfumua kweli kweli kwenye madhaifu yake.
Hana lolote huyo.
Ah, we sasa hivi kila nikitafuta dhaifu la kumpiga nakosa. Kila nikichungulia madhaifu ya Makonde nimfumue mwaka huu 2023. Nachunguza, nafanya research, nafanya pembuzi ya kinifu, natumia akili zangu na busara zangu, nakosa mahala ambapo nitaona madhaifu ya huyu Makonde mwaka 2023.
Kuna wengine walitangaza kwamba huu mwaka ni wa kwangu mimi, lakini hatuoni kazi zao. Nadhani kwa nini wale waliotangaza kwamba huu mwaka ni wa kwao hawaonekani kwa sasa? Wameishia ngoma mbili mpaka sasa, tupo mwezi wa 6 huu.
Ah, kama huyo Diamond huyo. Diamond ndo kabisa.
Sijamzungumzia Diamond, mimi nimesema kuna msanii aliahidi kwamba huu mwaka wake huu.
Na mimi ndo nasema Diamond, yeye ndo aliyetangaza. Akasema oh, Ramadhani ikiisha, sasa hivi mambo ni mawe, na sikukuu zikiisha zaidi ni mawe kwenda mbele. Ramadhani ikaisha, sikukuu kaisha, kimya. Kachungulia we, kaona vurugu za Makonde, kaona spidi ya Makonde, akaona hapa nikiingiza mguu nitaaibika mtu mzima.
Watandale yule.
Wewe hii kasi ya Makonde alionayo sasa hivi ukiingiza mguu unakula aibu. Nakwambia.
Kwa hiyo wasanii wengine wanaogopa kuachia ngoma.
Diamond unafikiri ni mpumbavu? Diamond sio mpumbavu kukaa kimya kusema kwamba oh, nashughulikia Wasafi TV, sijui na Wasafi Radio, kuna vipindi havijakamilika. Anaogopa vurugu za Makonde.
Diamond anaogopa mchakato huu Harmonize.
Mimi ndo nakwambia anaogopa hizi vurugu za Makonde. Na Makonde mwaka huu, mimi bana, mimi sio mnafiki. Mwaka huu Makonde, huu mwaka ni wa kwake.
Mwaka huu.
Huu mwaka ni wa kwake. Nenda juu mikono, mwendo wa mateka, mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Jeshi atatumaliza. Bana, huyu mwanajeshi atatumaliza.
Tanzania tumejaliwa kuwa na wanamuziki wengi sana, lakini tunaona kabisa Harmonize pekee kidogo ndo anaonesha ukubwa wake, anaonesha utembo wake. Unadhani wanamuziki ama wasanii wengine kutoka Tanzania wanakwama wapi kufata nyayo ama harakati kama hizi za Harmonize?
Au issue ni kujua madhaifu yako na kujipanga na kuweka mikakati sawa sawa. Hamo aligundua shida yake iko wapi. Na mimi binafsi mahala ambapo nilikuwa nampiga napata nafasi ya kumpiga ni pale ambapo alikuwa ameendekeza kiki, pale ambapo alikuwa ameendekeza wanawake, stori za wanawake, stori za kiki. Na mimi pale ndio nilikuwa madhaifu ya kumpiga Makonde. Sasa akashtuka. Sasa hivi linapiga kazi lile Makonde. Linapiga kazi baba. Nimeona ka video kafupi ambacho yuko Marekani, California. Wazungu, sio wazungu ili mradi wazungu waliofilisika. Wazungu, ma director, ma super director wana direct video yake. Ndio maana nimesema mwaka huu mimi natafuta sehemu ya kujificha.
Ujio wa ngoma mpya ya Harmonize.
Natafuta sehemu ya kujificha baba. Ni aibu, ni fedheha. Sisi tuliompiga Makonde ni aibu kubwa sana. Na hii fedheha wanatuvisha hawa wasanii. Unakubalije Makonde anakuwa anakuja kuja kwa kasi namna hii, wanashindwa hata kuchangamka? Kama Diamond ndo kabisa, bora hata Rayvanny. Rayvanny unamuona anapambana, anatoa mwamba huyu, anatoka hapo anatoa inye gwede gwede.
Hii ndo huenda ikawa ndo ngoma yake ya kwanza ama video ya kwanza kabisa ya Harmonize kufanya mbele kama Marekani huko California. Hatujawahi kuona Harmonize akienda taifa kubwa kama Marekani kuandaa ngoma. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa Harmonize kuja na upepo huu.
Hii ni mara yake ya kwanza, na ndio maana nimesema huu ujio wa Harmonize 2023 umekuwa ni babu kubwa, umekuwa ni ujio ambao kwa kweli unatisha, unaogopesha mtu yoyote. Wewe usifikiri Diamond kuahidi kwamba baada ya Ramadhani ataachia mawe mfululizo. Na Ramadhani ikaisha, tukasema labda kwa sababu ya sikukuu, sikukuu zimeisha. Ghafla binivu tukaona nyimbo hatoi, anatoa statement ya kusema kwamba yuko anashughulikia masuala ya televisheni na redio. Na nisikufiche, kati ya vitu ambavyo mimi vinanikosesha usingizi ni hii kasi na spidi aliyokuwa nayo Harmonize mwaka huu.
Hulali Mr. Pimbi usiku?
Si nalalaje sasa mimi? Siwezi kulala nikapata usingizi ukaja. Nakwambia hivi, wallahi wa billahi, sipati usingizi.
Makonde huyo.
Yaani Makonde ananinyima usingizi, nikilala sipati usingizi, nawaza hii kasi na spidi na akili hii ameitoa wapi? Kila nikichungulia madhaifu ya Makonde nimfumue mwaka huu 2023. Nachunguza, nafanya research, nafanya pembuzi ya kinifu, natumia akili zangu na busara zangu, nakosa mahala ambapo nitaona madhaifu ya huyu Makonde mwaka 2023. Hii kasi ya Makonde alionayo sasa hivi ukiingiza mguu unakula aibu. Nakwambia.
Kwa hiyo wasanii wengine wanaogopa kuachia ngoma.
Diamond unafikiri ni mpumbavu? Diamond unafikiri ni mpumbavu? Anaogopa vurugu za Makonde.
Unafuatilia PTVTanzania